Gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV, karibu sana. Hii ni Madora TV pale YouTube Madora TV, lakini leo hii bwana tuko na mtoto Yohana na kikubwa zaidi ambacho tumekuja kuzungumza naye ni kuhusiana na tuzo ambayo Yohana ametunukiwa, ni tuzo ya heshima ya kutimiza ama ya kufikisha subscribers 100,000. Yohana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Uko poa?
Niko fresh.
Bwana, nitegemea nikija hapa nitakuta uko na vibe la kutosha kwa sababu ya hii kitu ambayo umeshikilia.
Ndio nafurahi sana.
Amina. Hebu tu share na watazamaji wa Madora TV furaha yako ambayo uko nayo kwa siku ya leo kupewa hii tuzo ya heshima ama tuzo ya kufikisha subscribers 100,000. Najua si rahisi kwa kila mwimbaji kutunukiwa tuzo hii. Umetunukiwa, una neno gani la kuzungumza?
Kwanza nashukuru kwa kupata tuzo hii. Hii pia kupata tuzo ni heshima. Ndio.
Sasa ulijisikiaje pale ambapo unasema Yohana bwana, hebu karibu, kuna tuzo yako hapa?
Siku nilipopigiwa simu nije kuchukua tuzo, nilishangilia sana, nilifurahi sana. Maana sijawahi kupata kitu kama hichi. Ndio.
Okay, baada ya kupata tuzo tunaona si kila mwimbaji ambaye anamiliki tuzo hii. Yohana, wewe umeipata, kitu gani ambacho kipo akilini mwako kwa sasa hivi?
Kwa hichi nilichokipata namshukuru Mungu na nitaendeleza zaidi na zaidi. Ndio.
Na changamoto labda zilikuwaje katika safari yako ya kufikisha subscribers 100,000?
Changamoto zilikuwepo. Unakuta kwenye changamoto YouTube kama unajua. Changamoto palipo na mafanikio hakosi changamoto. Ndio.
Na tunaona sasa hivi katika channel yako ya YouTube una subscribers zaidi ya 100,000 na tunaona kuna watoto wenzako ambao mnaimba pamoja na mko mna umri sawa. Unadhani kitu gani Yohana ambacho uko tofauti nao?
Mimi nashukuru kwa kuwa katika kuimba wako watoto wengi. Lakini mimi nimepata neema, nimejulikana faster, watu wamezipokea nyimbo zangu, pia namshukuru Mungu. Ndio.
Na tunaona Yohana toka utoke na ule wimbo wako wa hata sasa tunaona bado uko huru, yani hujawahi kushuka katika lile daraja la umaarufu. Ni vitu gani ambavyo unavifanya ili kuhakikisha unasimama pale pale, ni ushuki kwa namna yoyote ile?
Ujue Mungu akishakuchagua hutakiwi kushuka. Utakiwa ongeze bidii, bidii, bidii. Kama amekufikisha sehemu hiyo unatakiwa ongeze bidii na wewe ujiongeze. Ndio, maisha ni kujiongeza. Ndio.
Na katika huduma ya Yohana labda ni vitu gani ambavyo huwa unavisimamia, ni misingi gani ambayo umejiwekea unaisimamia katika huduma yako?
Mimi sijisimamii peke yangu, nakuwa na manager ndio tunasaidiana kusimamia wote. Pia tunamshirikisha na Mungu. Ndio, tunamuomba Mungu.
Na tunakumbuka ulituahidi zile nyimbo zaidi ya nyimbo 50, bado ahadi iko pale pale ama mipango imeenda tofauti mpaka sasa hivi?
Nasubiri huu ni mwezi wa 3. Nasubiri ule mwezi wa 4 tukishafunga ndio tuanze kuzitoa hizo nyimbo 100, hizo 50 hizo. Kwa sababu sasa hivi ni shule. Ndio.
Na tunaona bwana wa Kenya wanalia, Yohana utufikie, tunakupenda, lakini tunaona kama vile huna hata ratiba ya kuja Kenya. Hii imekaa vipi kwako?
Hii kwa sababu ni shule. Maana kama itakuwa weekend naenda kufanya tamasha kidogo narudi ili kuendelea na masomo. Maana ukikaa huko atasema vipi shule? Maana unajua Tanzania tena shule.
Okay. Na tunaona watazamaji wako pia wengi wanatokea Kenya. Hebu tuambie Wakenya wana mchango gani katika huduma ya Yohana?
Wakenya mimi pia nawapenda. Hata kwenye nyimbo zangu wengi ni Wakenya. Wakenya wanasupport sana, wanambia dogo kaza buti na mimi nakaza buti, siwaachi. Ndio.
Bwana, kupita huku na huku nikakutana na mtu anasema kwamba huenda Yohana akawa na bifu na hawa watoto ambao wako wanaimba pamoja, ni ambao wako na alika moja, kwa sababu hatujawahi ona kolabo yoyote. Kwako Yohana, labda ushawahi ushakutana na kitu kama hicho kwamba wai hamfanyi kolabo na watu, yani waimbaji ambao mko na umri sawa ama rika sawa?
Hamna collab, tunapanga tu. Kama sijafanya collab hapa nakuta niko shule. Ile weekend ndo mfano huyo anayetaka kufanya, nataka naye kufanya naye collab. Mfano mtoto mkubwa takiwa tupange, aongee na baba, mami siwezi nikasimamia vyote. Sijui siwezi nikapanga gharama zote baba au meneja wangu. Ndio.
Na mtu akitokea sasa hivi anataka kufanya kazi na Yohana, utaratibu uko vipi?
Hapo aongee na manager. Ndio manager yote anamaliza. Ndio.
Na kwa upande wa huduma sasa, umejipanga vipi? Huu ni mwaka 2022, ulituahidi zile nyimbo 50. Ndani ya hizo nyimbo 50 tutegemea labda kuna korabo kutoka kwako na baadhi ya waimbaji ama zote tutapiga mwenyewe?
Nyingine nitafanya collab. Maweza kutoa nyimbo zote. Unaweza, lakini pia unatakiwa ubadilike badilike. Toe nyimbo na muimbaji huyu, mfano huyu huyu, uongeze kiwango.
Na ukipewa labda dakika 2-3 washauri jambo lolote lile waimbaji, ungependa kuwashauri jambo gani?
Mimi na washauri wapambane. Maisha kupambana. Usipopambana chini unakaa. Kujiongeza. Ndio.
Okay, neno lolote kwa yule ambaye anakufuatilia, neno lolote kwa yule ambaye anapenda sana huduma ya Yohana na anatamani iweze kufika mbali zaidi ya hapa.
Mimi nawashukuru watazamaji wa Madola TV mnanifuatilia. Nawashukuru sana. Endeleeni kuniombea, kazi nilionayo ni kubwa. Mungu amenipa kazi kubwa. Endeleeni kuniombea, peke yangu siwezi, nahitaji maombi yenu. Ndio.
Subscribers zaidi ya 100,000 hatuja boost eh?
Ni Mungu tu. Ndio.
Okay, nashukuru sana kwa muda wako. Chochote kile ambacho ungetamani kumalizia?
Pia endelea kufuatilia Madola TV, pia usisahau kusubscribe. Bye.
Tutaje neno subscribe mara tatu, eti director anashindwa, Yohana hawezi kutaja subscribe mara tatu mfululizo. Nikasema kweli? Akasema kweli, mpe mic Yohana aseme kama ataweza.
Kusubscribe si unasema tu.
Mara tatu useme mfululizo.
Kusubscribe, kusubscribe, kusubscribe. Pia kwenye nyimbo zangu andika Yohana Antony, pia utaona maandishi mekundu, pia usisahau kusubscribe.
Hebu tuache na akapela yoyote bwana.
Hata sasa. Ndio.
Nashukuru sana kwa time yako Yohana.
Asante.